Kwa majina naitwa Mzee Machungwa. Kwa siku ya leo mimi nataka kuongea kuhusu mkutano Papa Raila Amolo Odinga alikuwa huko Kisii jana kufungua soko mbili. Papa Raila Amolo Odinga alikuwa ametoka Uganda akapitia Homa Bay akaingia Kisii kusalimia supporters wake. Ile kitu tumeshangaa wakati alifika, ule mtu alipata ni gavana Simba Arati peke yake. Viongozi wengine hawakukua kama senator, kama women rep na ule deputy governor. Inasemekana ya kwamba wanafanya siasa ya utapeli. Kwanza tunafurahi sana na MCS kutoka Kisii County ambapo walifanya motion kuimpeach deputy governor Bwana Dr. Onsare Monda kwa sababu ya udanganyifu alifanya. Sasa ile kitu ingine tunashangaa ni kwa nini Papa Raila Amolo Odinga anaingia Kisii, viongozi wengine hakuna. Ni kwa sababu ya utumbafu. Seneta mwenyewe ni wa chama cha ODM na women rep ni wa chama cha ODM na deputy governor ni wa chama cha ODM, lakini hawakukua kwa sababu wameshaingia UDA. Huyo senator anaitwa Momoima Onyonka alikuwa hapa Nairobi kuendorse mchama mwingine akuje kusimama katika Embakasi South. Ile maswali watu wanajiuliza, ile maneno sisi tunajiuliza ni kwa sababu gani eh? Bwana Momoima Onyonka, senator wa Kisii County, ni kwa nini bwana my friend uko na madharau? Auoni ya kwamba watu wa Embakasi South sisi wenyewe tunajitosea? Wewe ndio unakuja kutuongezea my friend. Yawezekanaje kiongozi wa nchi anaingia katika Kisii County na wewe hauko? Wewe kazi yako tu ni kutembea tembea, wewe kazi yako tu ni kutembea tembea, kupiga piga tu mdomo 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 mdomo. Baba Raila Amolo Odinga, Papa Raila Amolo Odinga, sisi tunakuombea mazuri. Sisi wanachama wa chama cha ODM tunakuombea mazuri, uende salama, uchukue hiyo kiti, lakini ukumbuke ya kwamba 2027 tunakuhitaji hapa, kwa sababu sisi hatuoni mtu ingine. Huyu mtu ingine mnatuambia ati Stephen Kalonzo Musyoka, eh? Hata kampeni achui kukampeni tangu papa aende, sijui ni mwezi moja imeisha, yeye hataki kujitokeza kutoka kwa nyumba yake aende kukampeni vile wewe una kampeni, eh? Hawa ni wale wanaume wengine papa unatandikia kitanda ati walale tu. Wewe watandikie kitanda ati walale. Stephen Kalonzo Musyoka, kama una pesa si useme, si saa hiyo ungejitokeza ufanye kampeni tujue wewe ndio mwanaume, eh? Unaona maandamano ilikuwa hapa Kenya, eh? Maandamano ilikuwa hapa Kenya, hakuna mtu yote alikuwa amejitokeza kutoka upande ya Ukambani. Na ilhali mnatuambia ya kwamba ati papa awachie Kalonzo Musyoka. Hiyo sahau, hiyo sahau kabisa. Mimi nawaambia hiyo msahau kabisa. Papa Raila Amolo Odinga hawezi kuwa humu nchini ati yeye ndiye anakuwa anatandikia wanaume wengine vitanda ati mulale tu, ati papa tuachie tu. Kwani yeye sio mtu? Bwana Stephen Kalonzo Musyoka, mimi nakuuliza wewe, utosei hata mboga, auendi mahali popote, mahali unaongea ni Ukambani tu, mahali unaongea ni Ukambani tu, kutoka Januari mpaka Disemba. Uwezi enda hata Kajiado, uende huko Kisii, uende Western, uende huko Meru, uende hata Kiambu, utembee mpaka Mombasa, ndio tujue ya kwamba Bwana Stephen Kalonzo Musyoka uko tayari. Kumbe hauko kabisa. Tumesha chunguza, tumejua ya kwamba kumbe hauko.
Kazi yako tu ni mdomo, papa niwachie, papa niwachie kiti ya Embakasi South, papa niwachie kiti. Na kuambia Stephen Kalonzo Musyoka, mimi nataka nikuelezee leo hii. Stephen Kalonzo Musyoka, mimi nataka nikuambie leo hii. Kiti ya Embakasi South hiyo natandio unaanza kusema ati papa niwachie kiti ya Embakasi South. My friend, round hii usahau kabisa. Sisi tuko na kiongozi wetu hapa Embakasi South ambapo tunaongojea, eh? Na sio mwingine ni Eric Changanya, eh? Na sio mwingine ni Eric Changanya, my friend. Huyo ndio tunaongojea. Huyu magwate wako nasema ati wiper wiper, ati wiper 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 kila wakati ati wiper. Papa niwachie, papa niwachie, papa niwachie Embakasi South. Round hii my friend 2027 hatukuachii. Sisi wana ODM tumejipanga my friend. Eh? Kwa sababu tumeshajua ya kwamba nyinyi kazi yenu tu ni midomo tu midomo, midomo midomo tu midomo saa yote saa yote saa yote. Kutoka asubuhi mpaka jioni. Hamtaki kutokea mfanye kampeni. Mnataka tu papa awafanyie kampeni. Papa na kampeni huko Kisii, papa anaenda Western, papa ako Mombasa, papa ako Kajiado, papa ako Kiambu, papa ako kila mahali. Lakini wewe Kalonzo kazi yako ni kulala tu, kulala tu, kulala tu. Na kuambia ndugu yangu raundi hii rara. Na kuambia raundi hii rara, rara kabisa. Eh? Rara usingizi kabisa. Tafuta blanketi, eh? Jifunike, eh? Ngojea papa atembee, eh? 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 Uende kulala. Nakuambia my friend usahau. Kalonzo Musyoka, mimi nakuambia usahau. Usahau kabisa. Mambo ya Embakasi South usahau na utoe katika kichwa yako. Utoe kabisa. Kwa maana tumesaa kujua. Mwanaume mzuri ni ule anajitokeza. Mwanaume mzuri ni ule anatembea, anaongea na watu. Wewe unatembeanga wapi? Sisi tunashangaa kwa maana tuko hapa Kenya, sisi tunashangaa Bwana Stephen Kalonzo Musyoka, wewe unatembeanga wapi? Eh? Wewe unafanya kampeni wapi? Machakos peke yake, Makueni peke yake na Kitui. Sehemu zingine uendi. Sasa tunasema ati wewe ndio candidate wa 2027. Hakuna. Nimekuambia hakuna. Nimekuambia hakuna na utaona. My friend, nakuambia utaona. Stephen Kalonzo Musyoka, mimi nakuambia hautaona.